Serikali ya awamu ya sita imepongezwa kwa kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay Wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, ambayo ujenzi wake upo kwenye hatua za awali. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC Nahodha Mussa Mandia wakati bodi hiyo ilipofanya ziara ya kukagua utoaji wa huduma za bandari katika Ziwa Nyasa, huku mkuu wa wilaya ya Nyasa Peres Magili akieleza manufaa wanayoenda kuyapata.
Nyuma yetu kama ambavyo mnaweza kuona hapa ni picha ambayo inatuonyesha mandhari ya bandari hii itakapokuwa imekamilika. Serikali imetumia hapa bilioni 81 kwa uchache kwa ajili ya kujenga bandari hii ya Mbamba Bay. Na huu ni mwendelezo katika mpango mkakati wa maendeleo ya taifa. Tulipokuwa tunakuja na usafiri kutokea Mbinga kuja hapa Mbamba Bay, kwa wale ambao mmeweza kuona ile taswira, utaona kwamba serikali imetumia pesa nyingi sana kutengeneza miundombinu ya barabara. Hii ni makusudi kwa ajili ya kulenga bandari hii itakapokuwa imekamilika iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, kwa sababu bandari haiwezi kufanya kazi vizuri bila ya kuwepo na miundombinu ya barabara. Sasa barabara imeshakamilika kwa asilimia 100, lakini bandari ndiyo kwanza imefikia asilimia 9.2. Ukamilifu wa bandari hii utaleta maendeleo makubwa katika mkoa wa Ruvuma, lakini maalum katika bandari ya Mbamba Bay kuweza kuvutia wawekezaji kuja katika eneo hili.
Sisi mpango wetu tulionao ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri hapa ya kibiashara, ikiwa ni pamoja na tupate soko la kisasa au tunaweza kuliita la kimataifa, ili kwamba biashara hawa wafanyabiashara kutoka Malawi, Msumbiji watapunguza muda wa kwenda kununua bidhaa Dar es Salaam, kwenda kununua bidhaa Tunduma. Muda hapa ni jirani, wanatumia siku moja tu, amefika hapa, amekamilisha, pata mzigo na biashara yake, na anaweza akarudi siku inayofuata.
Nelson Mlali ni kaimu mkurugenzi TASAC, anaeleza kuwa ili bandari iweze kufanya kazi kwa ufanisi lazima kwanza kuzingatia miundombinu, na sasa bandari ya kutoka Mbinga hadi bandari hiyo imekamilika.
Kwa hiyo kitu kikubwa sana ilikuwa ni kuiconnect hii bandari na barabara. Kwa hiyo barabara tumeshaiona iko nzuri. Sasa sisi kama TASAC tumekuja pia kuangalia vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo ya ulinzi na usalama katika bandari, ili kwamba bandari yetu itakapokuwa imekamilika iweze sasa kusiwe na visingizio vingine, iwe ni bandari ambayo ina operate katika viwango vya kimataifa na maeneo yote na mahitaji yote pia yamezingatiwa. Kwa hiyo tumepita hapa na tunaelekea kwenye bandari nyingine pia kuangalia, lakini baadaye pia kutakuwa na umuhimu sisi kama wasimamizi wa sekta ya usafiri majini tutakutana pia na wenzetu wa TPA ili kujaribu kubadilishana mawazo ili kuona kwamba si mradi huu tu, lakini hata miradi mingine inayoendelea inajengwa kwa viwango ambavyo vitazingatia usalama katika usafirishaji kwa njia ya maji.
Baadhi ya wananchi wa Nyasa licha ya kuipongeza serikali wakaeleza matarajio yao baada ya ujenzi kukamilika.
Baada ya gati kutengenezwa, tutaamini moja kwa moja kuna mafanikio ambayo sisi tutafanya nini, tutayapata: usalama wa vyombo vyetu, usalama wa sisi wenyewe raia, wafanyakazi, mizigo jinsi ya kupakia ambayo inatoka huku hapa na pale inatoka. Kwa mfano tunategemea kuna simenti inatoka Itungi kwa ajili ya ujenzi, kuja kufanya ujenzi za
Bandari itatufanya sisi wananchi tufike mahala tunufaike na ile bandari. Tutasafirisha mizigo yetu kwenda sehemu mbalimbali kupitia ile bandari. Hata wimbi zoruba linapokuja, ile bandari inakuwa salama mahali pale palipo. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa swala hilo. Pia tuna bandari hizi ndogo ndogo hizi. Hizi bandari ndogo ndogo kiuchumi tulizokuwa nazo, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kututengenezea ukarabati wa hizo bandari ndogo ndogo. Kwa sababu hizi bandari ndogo ndogo pasipokuwa vile wimbi linakuja, hata meli zinashindwa kusimama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.